Mwanangu yani.
Kwa majina ni Iyanii.
Tunakujua. Sasa bwana, hebu kwanza niambie kwanza pale yani. Nasema la kwanza karibu sana ndani ya Radio 47 103.0 FM.
Asante. Shukran.
Unapiga bwana nami story masaa mule ya burudani. Mwanangu unatesa sana.
Yeah.
Umekuwa bwana maeneo mengi sana.
Asante.
Umekuwa nakifuatilia bwana kwanza mwaka mmoja ambao umepita.
Yeah.
Mwanangu umeleta unyama sana kwenye game la muziki. Bado bwana umepiga pale mashow fulani Zanzibar umetisha, umepiga bwana pale Tanzania unyama tu yani hatari sana.
Asante. Yeah. Yeah.
Hapo hapo bro.
Asante sana. Mhm.
Kando na pesa, wanawake.
Yeah. Mhm.
Kando na pesa, wanawake na pombe.
Aha. Mm.
Kitu kipi ambacho kinakupa raha sana yani mwanangu?
Ah, maisha.
Kati ya hivi vitu viwili mwanangu, pombe tuache kwanza, sababu unajua sherehe naipiga nayo.
Eh. Aha. Sana.
Hapa sasa kwa wanawake na pombe, wanawake na pombe, kitu ambacho nakikubali sana.
Mm. Ah, kati ya wanawake na pombe.
Eh.
Eh, wanawake.
Sasa bwana, ndo hivyo hatari. Sometimes life hutuweka kwa kona, utadhani umefika mwisho wa jamaa stress na mangaiko.
Na mahangaiko ya.
Ile line unaifahamu vizuri sana.
Yeah, naifahamu sana.
Stress gani sana mwanangu bwana, mangaiko fulani makubwa sana ambayo ushapitia mwanangu?
Mahangaiko makubwa nishapitia.
Mm.
Ni mingi sana.
Yeah.
Juu ukiangalia maisha ya binadamu, nadhani hata ukuwe na pesa zote kwa hii dunia hautakosa changamoto, lazima kuna kitu itakusumbua.
Mm. Lazima kuna kitu fulani, au sio? Aha.
So mi personally I think mahangaiko nimepitia ni kupambana kufika hapa mahali nimefika kimziki, because haijakuwa an easy road for me.
Yeah. Mhm.
Imekuwa nimekuwa nikipambana, mi ni mtu nimekuwa nikipambana.
Au sio? Mhm.
Pia ukiangalia mi ni mtu, by the way I'm not from mi nimezaliwa pale Mathare.
Yeah.
So mi ni I'm a typical
Aha.
guy from the ghetto mwenye amepambana na ametia bidii mpaka ka make it.
Yeah man. Aha. Au sio? Mhm.
Yeah, so kumekuwa na changamoto mingi, but we learn from, tuna learn from hizo changamoto.
Hatari sana.
Mi kwangu sijai, nimeziteka za learning experience, na pia nimetumia hizo changamoto kuniinspire kuweza kuandika mziki poa na kuweza kuongelea zile vitu tunapitia kama wananchi na pia kama tu vijana.
Mhm. Yeah man. Aha. Mhm. Yeah. Mhm. I see.
Yeah.
Umefanya vitu vingi sana mwanangu. Unasema bwana kwamba kitu fulani ambacho nakikubali sana ni safari yako ya muziki.
Yeah. Mm.
Yaani kweli bwana, safari ya muziki haijakuwa rahisi.
Yeah. Kweli.
Kuna line fulani mwanzoni kabisa bwana pale unaanza game sana unasema bwana vipi unanifanya chizi. Mi kwako bwana sijiwezi. Wangu.
Ah. Umeingia mbali.
Unakumbuka ile line sana mwanangu? Miaka 6 hivi na nane.
Unanifanya chizi, mi kwako sijiwezi, unanifanya.
Ehe. Yaani bwana kama kuna mshikaji yote bwana pale anatazama sasa, ingie bwana pale YouTube right now, angalie kwanza ile ngoma yako ya kwanza kabisa.
Naikumbuka sana. Yes. Manzi inaitwa Penzi Tamu.
I say penzi tamu, umetoka mbali sana na maisha brother.
Manzi imekuwa journey na learning process at the same time.
Imekuwa jani sana. Au sio?
Baraka kubwa hiyo.
Ehe.
Yeah.
Unasema kwamba leo mangaiko lakini kesho mafanikio.
Yes.
Mafanikio kwako ni nini bro?
Mafanikio kwangu ni kufika mahali nataka kufika.
Eh.
Mafanikio kwangu ni kukuwa na afya poa.
Mhm.
Mafanikio kwangu ni kuona watu wanafurahia mziki yangu.
Yeah.
Mafanikio kwangu ni kuona zile ndoto zote niliishi kutamani kuzitimiza zinatimia.
Mhm.
Mi niliishi kutamani kufanya vitu mingi sana.
Mm. Au sio?
Na pia mafanikio kwangu ni kuzidi kukuwa na ile ndoto ya kutaka kufanikiwa zaidi.
Mm. Yeah.
Yes.
Mhm. Sasa bwana, unajua kwamba kando na mziki pia kuna maisha mwana, unaelewa? Kuna maisha na kuna maisha ya mziki.
Yeah. Yeah.
Sasa bwana, pale maisha ya mziki pale tutakuwa tunayazungumzia pia kidogo. Lakini for now kwanza, amna mwanangu, ni mastori tu.
Nakuona mahali unaelekea.
Wajua bwana, kuna washikaji fulani pia kama vijana pia wanapenda sana, kuna unaweza wa inspire sana.
Yeah. Ndio.
Mwanangu bwana, kumbuka kwamba umetokea ghetto.
Yeah, true. Yeah, very true.
Na ghetto mara nyingi sana ukisikia bwana pale ma stories za washikaji pale kutoka Keja, kutoka pale ghetto, kila mmoja bwana anakuanga na story yake fulani fresh sana.
Yeah. Yeah.
Utasikia bwana kwamba unajua mara nyingi sana crime pale ndani inakuanga mingi sana.
Kweli. Yeah. Very true.
Unapata bwana washikaji wengine. Yaani mara nyingi sana unapata bwana kijana ghetto pale anaimba, either anatumia kipaji ama utapata kwamba anaingia kwenye maso bwana ma crime hivi kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah, true.
Unajua ni vitu vya kawaida sana vipo kwenye ghetto sana. Kama umekuwa ghetto pia unaelewa, sio?
Kweli. Yeah.
Eh. Washikaji wanaelewa kwamba pengine hawafahamu kwamba kwa kipindi fulani mwana ushaipigwa risasi hivi yani.
Ulifuatilia.
Leo umeshaipigwa risasi sana kwa kipindi ambacho unakuwa kuwa sana.
Yeah, it's true. Yeah. Yeah, it's true.
Ilikuwaje bro?
So kitu ili happen ni sometime back, kuna hiyo time kuna kitu ilikuwa inaitwa jam session.
Yeah.
Hiyo ni ile time nilikuwa high school.
Mm. Yeah.
So jam session ilikuwa ina happen each and every Sunday.
Mhm.
So mlikuwa mnaenda town, ilikuwa kinda like a disco naweza sema.
Yeah.
Mnaenda tao, alafu mna link up tu na mavijana, mnaenda mnasikiza reggae.
Mhm. Mhm.
Mnaenda tu mna get to have a good time. Ilikuwa ina happen from saa 8 up to around 7 8 hapo hivyo, saa zingine ina extend up to 9.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Ina depend na vibe.
Yeah.
So kwa hiyo process ya kukua jam session, I used to have friends wenye tulikuwa tunaenda nao pamoja because most of the times ulikuwa unapata mkienda huko, ilikuwa tu vijana, saa zingine mngepatana vijana waanze kuwachokoza, so ilikuwa advisable ukitaka kwenda kujibamba you go with friends.
Mhm. Yeah. Yeah.
So mi nilikuwa na mabeshte zangu, of which some of them it happens to be they were thieves.
Yeah.
Yeah, so hiyo day siku ilikuwa poa sana, tumeenda pamoja, we've had a good time, tumedance. Time ya kurudi home imefika, so tumetoka pamoja, tunatembea tao tu tukipiga story. So mi hata sikukuwa najua what was going on.
Yeah.
Kumbe some of them walikuwa wameona mama fulani hapo mbele ako na simu, alikuwa anatumia simu na ako na kibeti. So the plan, after wamemuona wakaendelea kufuatia mama, si tuko nyuma tunakuja tu tukipiga story, we don't know what's happening.
Yeah. Mko mnaona kile kitu ambacho kinatokea, hata mko mnafahamu kitu kipi ambacho kinatokea.
Hatukukuwa tunafahamu, sisi wenye tulikuwa nyuma hatukukuwa tunafahamu.
Yeah,
So kumbe hao walikuwa wamepanga kwenda kuibia huyo mama kibeti na simu, alafu watoroke.
Yule maza pale tayari simu yake. Yeah.
So ili happen hivyo, walienda wakamuibia, kumuibia kibeti na simu. Immediately huyo mama alianza kupiga nduru. Kwanza kupiga nduru, by bad luck ama sijui ndasema tu by bad luck, makarao alikuwa hapo around.
Yeah.
So ikabakia the next thing, since tulikuwa pamoja, watu walikuwa wametuona tukitembea all the way pamoja, obviously huyo mama hakuanza kusema mwizi, alianza kusema wezi.
Yeah. Wezi.
So au mapolisi wakaanza na tuko wengi, tulikuwa vijana karibu wanane if I'm not wrong, around 8 guys.
Asa bana na mpo wengi tayari wajua.
Sasa ikabakia after huyo mama ameanza kupiga nduru akisema wezi, ni the next thing we had to do ni kuanza kukimbia.
Yeah.
So mi kwa hiyo process ya kukimbia, I think kukakuwa na some gunshots. Mi kusikia gunshots, so hata siku notice, nilisikia tu pa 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 pa, mimi nikaanza kutoka mbio.
Mpo sasa bana pale kwenye mbio kila moja mguni ponye sasa.
Kila mmoja tukatapakaa, kila mtu akaenda njia yake. So kwa hiyo process ya kila mtu kukimbia njia yake, mi nikaenda nikajipata town huko downtown kwa gari za Dandora. Nikakimbizwa mpaka huko chini. So kujipata huko downtown, the next thing mi nilifanya ni nilienda kaa nimeingia kwa matatu.
Yeah.
Kuingia kwa matatu, zilikuwa matatu za Dandora. Keep in mind mi naishi Mathare, but niliona hii ndo the nearest matatu yenye iko tu hapa, so acha niingie tu mi nijifiche, au makarao akishaenda nitarudi, alafu nipande gari za Mathare.
Yeah. Acha ni Yeah man.
Ama or the next option naweza ingia tu hata hizi ziniangushe pale Huruma, niteremke hivyo mpaka Mathare.
Yeah.
So kuingia kwa hiyo matatu, nikaenda nikakaa kando ya mama fulani. Huyo mama akaniangalia, mi sikukuwa nimenotice by the way na bleed.
Yeah.
So huyo mama akaniambia ni nini?
Yaani ulikuwa umepigwa gunshot fulani bwana, alafu mwenyewe hata ufahamu kwamba kuna kitu tayari yani.
Sikukuwa nimefahamu. I think nilikuwa in panic mode because sikukuwa najua what's really happening.
Yeah.
Hizo vitu zili happen within a split of a second, like kila kitu imehappen.
Yeah man.
Kumekuwa na gunshots, wasi wanakimbia, huyu mama ameibiwa, anapiga nduru. So mi kukimbia kwenda kuingia kwa hiyo matatu, huyo mama ndo akaniuliza, ni nini kwani umefanyika, unatoka damu hivyo sana kwa mkono?
Yeah.
Ndo mi kuangalia, nikaona nikaona bruise.
Ah, bwana tayari bwana una bruise tayari.
Nashindwa, ni aje? So nilinotice but sikutaka kuambia mama ukweli.
Aha.
So the next thing nilifanya, juu niliona huyu makarao alikuwa amesimama hapo chini kwa stage ya gari, I think walikuwa wananitafuta.
Aha.
Nilitoa ile hood nilikuwa nimevaa, nikajifunika kwa mkono, alafu nikakaa tu hapo. So makarao wakaingia kwa gari, wakaangalia, wakaangalia, wakaanza tu kuuliza maswali.
Ah.
Huyo mama akasema huyu amekuwa hapa, huyu amekuwa hapa, tumekuwa naye.
Aha.
Wakashuka, wakaendelea na shughuli yao, and luckily that's hivyo ndo venye nilisaidika.
Mwanangu na bahati sana wewe. Sasa bwana yule maza akakuokoa hivyo.
Yes.
Sababu ya kuuliza ile story pia.
Yeah.
Kitu kipi bwana ambacho unaweza ambia pale washikaji wako ulijifunza nini kwenye maisha kuwa na marafiki yani?
I think sometimes choose your friends very wisely because ina interfere, because mi utapata kama if by bad chance ningekufa hiyo time, inamaanisha leo hakungekuwa na furaha, leo hakungekuwa na pombe, na leo hakungekuwa na Iyanii.
Mhm. Mhm. Au sio? Mhm.
And keep in mind, Iyanii is a brand. Mi ni msee mwenye sahii nasaidia vijana wengine wengi, so inamaanisha pia vijana maybe leo wangekuwa wamechoka na maisha because they don't see a light at the end of the tunnel, but because I've been there, kuna vijana wengi wananitazama, kuna vijana wengi am an inspiration to them, meaning hao vijana wote leo wangekuwa na mtu wa kulook up to.
Yeah. Mhm. Yeah man. Mhm. Yeah. Mhm. Au sio?
Yeah, so
Na bwana tungekuwa na hizi nyimbo za masherehe sana mwanangu. Wajua bwana wewe ni kama wimbo wa taifa tu fulani.
manze,
Bwana ukiingia kwenye club hiyo mwanangu siku fulani hivi.
kweli, good times, good vibes.
Yaani bwana good times, good vibes.
Yes manze, yeah.
Lazima ipigwe kama wimbo wa taifa tu hivi, hatari sana. Bwana hiyo ni side fulani ya ghetto. Nao kuna washikaji pia. Unajua bwana kuna mazuri sometimes lazima kuna giza na kuna mwangaza pia.
Yeah, true kabisa.
Sasa kuna nuru pia pale gizani.
Yeah.
Ghetto sasa pia tukimalizia pale historia yetu ya maisha yako ya kando na muziki.
Aha. Yeah.
Umefika bwana pale sasa, the good thing nacho bwana, the good side about ghetto ambao umepitia, umekuwa pale ghetto, the good side ya ghetto pale ilikuwa gani?
Yeah. Mi good side yangu ya ghetto, I think ni kulearn from mistakes na pia kuona watu wakifanya hizi mistakes then na learn.
Yeah. Aha.
Kuona pia, I think kuona place crime imepeleka wasee na kuamua kuchoose talent over crime imenionyesha, imekuwa very good lesson to me.
Au sio? Mhm. Mhm.
Kuona wasee wakijituma because pia ghetto ni more of you need to hustle.
Yeah man.
Hakuna msee mwenye utategemea, ni wewe ujitume.
Yaani kila mmoja bwana ni mpambanaji tu yani, either ujitume ama fresh tu.
Every man for himself. Hapo ni wewe ujitume ama kama huwezi utatumwa.
Yeah.
So it's upon you to decide.
Yeah.
So imekuwa very inspiring to me na pia kuona wasee wakipambana mpaka wana make it. Me I believe hiyo time nikiwa ghetto nimeona so many artists wakicome to life.
Mhm.
Nimeona Willy Paul, nimeona Bahati, nimeona kina Eko Dydda.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
I've seen so many people. Nimeona vijana barubaru.
Yeah man.
We were all struggling at the same time na kuona hawa wasee wote wakikam wana make it, then we meet on the like tunapatana on this other side of success.
Uh-huh. Mhm.
It's so inspiring na inaonyesha so many young youths out there, ukitambua kitu unafanya, whether despite how little, inaweza kuwa watu wengine waiamini, but you believe in yourself, ifanye.
Yeah man, au sio? Uh-huh. Mhm.
Unaweza kuwa una do, mi sikukuwa na do ya kurecord hata, but because I learned to talk to people, I learned to push myself, nilipata ways, nikaingia studio, nikarecord mpaka nikapata hit.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Right now mi niko sawa, mi niko fiti kabisa.
Au sio? Eh bwana, saa hizi maisha fresh, unajitegemea, mziki unakwenda unalipa, au sio?
Siwezi complain. Yeah, kabisa.
Fresh. Swali la mwisho.
Aha.
Kuna kitu chochote ambacho una regret mwanangu kwenye life yako bwana, unakaa hivi chini unako unajiuliza bwana, ili bwana najutia sana ili kwa kulifanya kwenye maisha. Unakaa unaliona bwana, unasema ili bwana najutia sana mwanangu. Na regret anything in life mwanangu?
Me, I don't think I regret anything in life because kila kitu mi na believe ina happen kwa life yangu, it was meant to happen, whether good or bad.
Yeah. Aha. Yeah. Au sio?
The best I do, instead of regretting, I learn from each and every moment.
Yeah man.
Mi hujifunza, like nime learn to kulearn kwa kila kitu ina happen kwa life yangu.
Mhm. Yeah.
Najifunza na nasonga mbele, but si regret anything because we all learn from mistakes.
Mhm. Yeah.
Hakuna binadamu wako perfect.
Aha.
Mtu aliko perfect ni Yesu peke yake.
Au sio?
But kwa binadamu, hata ukuwe na pesa aje, hata ukuwe binadamu aina gani, lazima utakosea.
Eh. Ona bwana Imo anasema kwamba ni mtu perfect peke yake. Unajua bwana, enjoy.
Ah, I wanna to enjoy.
Unajua unavyosema pale bwana kwamba mtu alikuwa perfect peke yake alikuwa Jesus. Na kuna ambao unajua bwana pia nyimbo pia kuna vitabu, kuna maandishi fulani bwana, Mwalimu Nyerere na kipindi fulani bwana alikuwa aliandika sehemu fulani akasema bwana kwamba vipi binadamu siku zote tunakosea.
Kweli.
Na kusema kwamba tunakosea sio matusi wala kudhalilishana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Maanake bwana mtu mmoja peke yake ndiye alikuwa mkamilifu ulimwenguni na ni malaika, na bahati mbaya hayupo hata mmoja hapa duniani.
Very true.
Au sio?
Ni kweli kabisa.
Fresh sana mwanangu.
Alafu pia inamaanisha one thing.
Yeah man.
Usipokosea kwa hii maisha, hautaaja grow. So the moment unakosea, unajifunza, then you get to grow.
Yeah. Au sio?
But kama hakuna makosa yote, inamaanisha au grow.
How grow.
We uko tu pale pale.
Yeah man. 14th February siku mbaya sana mwanangu, kama bwana una mpenzi hivi. Ulikuwa unamaanisha nini kwanza?
Aha.
Kitu kipi ambacho kilishatokea hivi kwenye Valentine mwana?
Kitu nilikuwa namaanisha ni, unajua, mara mingi unapatanga Valentines inakuanga wapenda nao, tunaimbianga tu wale watu wako na wapenzi, inakuanga more of love songs.
Yeah. Aha. Mhm. Yeah man.
But mimi sasa nikakaa nikafikiria, mimi hiyo siku sikukuwa na mpenzi.
Kuna wale fulani ambao wana mapenzi time.
Kama mimi hiyo time sikukuwa na mpenzi.
Ile time fulani ambao unatoa sasa ngoma pia.
Sasa nikafikiria sasa sisi wenye hatuna wapenzi inakuwaje?
Tutaenda wapi?
Sasa nikaona juu sasa sisi hatuna wapenzi, si tupatane tu kwa bar tufurahie tu hata sisi.
Ukawa mind sana.
Pia hapo kwa bar unaweza patana na mchumba wako mjuane pia next time, maybe next Valentine's utakuwa single, utakuwa na mtu.
Aha. Au sio?
So it was more of that. Yeah.
Hatari sana. Sasa bwana, kati ya miziki yako fresh, lakini nimekueleza bwana kwamba pia ni mshikaji fulani loyal sana kwa washikaji wako.
Yeah. Yeah.
Ila before we do that, kuna kitu fulani hapa nataka nikuulize, watu watatu hivi pekee yao nataka nikuulize.
Yeah.
Otile Brown na Bien, unaona mkubali nani sana kwenye kazi zangu?
Otile Brown na Bien.
Ndio.
I think these are two different artists. Hao ni wasanii wawili tofauti.
Ani mmoja tu, haina shida, wanaimba vitu viwili tofauti lakini ni sawa tu.
Wenye ni wakubali wote, wote ni wanoma.
Yaani kati ya wale wawili, mmoja mwanangu, cheki. Cheki mwanangu, haraka haraka tu tunaipiga tukisonga.
Wewe naona unataka ninyimwe collabo.
Hamna, tunakimbiza kimbiza tu. Unajua bwana, kila mmoja bwana ni mnoma kikweli, lakini kuna tu mmoja yule ambaye unamkubali tu, yani mwenyewe pia.
Yeah.
Na point fulani bwana umekaa hivi unamkubali, unaona fresh. Bien Otile Brown mwanangu, haraka haraka tu, siwaze sana.
I think kwa sasa naweza sema Bien because we naweza sema
Aha. Achia hapo tu.
Arrow Bwoy na Dufla unakubali nani sana?
Ai, wote rafiki zangu bana.
Haraka maana cheki haraka haraka tu brother. Najua ni washikaji wako.
Eh bana, mbona unaniweka kwa such a tight spot?
Eh? Tuendelee, nitakwambia ni kwa sababu gani anafanya hivyo. Arrow Bwoy na Dufla mkubali nani sana haraka haraka tu. Nipe mmoja mwanangu.
Bro, sawa Arrow Bwoy.
Safi. Christoph Khaligraph Jones amekubali nani? Speed speed.
Hey. Aki baada ya interview unaona nikipigiwa masimu mingi.
Khaligraph Jones na Christoph.
Khaligraph.
Khaligraph.
Yes.
Ah, nakutazama sana. Wa mwisho Jovial na Femi One.
Jovial na Femi One.
Ah.
Femi One.
Femi One.
Yes.
Asante sana. Unajua bwana, ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba mshikaji ni loyal sana kwa marafiki zake mshikaji. Kuna kipindi fulani bwana pia akiwa nje ya nchi time fulani nilikuwa nakutazama sana, remember that time. Na kuna challenge pia fulani pia tena ulifanya pale.
Yeah.
Na bwana siku zote unaendaga na wale washikaji wako sana. Kwa sababu ya kuuliza pale nilikuwa na expect sana Arrow Bwoy baada ya kupiga naye pia kitu fulani, ushapiga naye remix fulani, eh?
Yeah, true. Yes, yeah, furaha.
Ulipiga yeye, ukapiga Kristo bwana pale, ukapiga Nadia Mukami.
Yeah. Yeah.
Hivyo. Umepiga kitu fulani na Femi One.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Umepiga kitu fulani na Christoph pia.
Yes.
E wala is it kwamba unapenda kuwakubali sana washikaji ambao umefanya nao kazi ama unawakubali tu kwa sababu pia ni wanoma tu yani?
Mi nawakubali first of all, before mi nifanye nawe kazi, lazima nikuwe na kukubali. Kitu ya kwanza, kabla nifanye nawe kazi, kabla ifikie point yenye nimekutafuta ndo tufanye kazi, lazima nikuwe na kukubali.
Au sio? Yeah.
So despite them being my friends na sisi tu kukuwa marafiki, na wakubali kikazi na pia kiurafiki, inamaanisha au ni wase wa true, na pia waliona kitu ndani yangu, that's why wakakubali kufanya kazi na mimi.
Yeah. Au sio? Hatari sana.
Yeah.
Alafu bwana, kati ya kazi zako sana mimi nazikubali sana. Ngoma fulani bwana ambaye ilifanya vizuri zaidi pia baadhi ya nyimbo zako ambazo bwana zishaifanya vizuri sana, zungumzia nyimbo kama The Good Vibes and Inshallah.
Yeah. Yeah.
Ni kitu fulani bwana tayari ambacho ulikuwa umekipiga pale na BN pia hivi mshikaji hatari sana.
Yeah. Yes. Sana.
Ilikuwaje mwanangu ukapiga pale collab na BN bwana pale, approach ilikuwaje mpaka mkafikiana kwamba bwana vipi tuachie mchongo?
Yeah. So first of all, I believe ile time nilitoa Pombe, one of the artists wenye walikuwa naambia wa Kenya, I'm a very very good artist na people should support me, na wasi wanafaa kukuja kuni support in any way possible that they can.
Yeah. Yeah.
They should listen to my music.
Yeah.
BN alikuwa the first person. And reason being is because mi BN anajua I'm so talented. Na aside from that, mimi ushikaji wangu na BN si hata ya kikazi, by the way.
Yeah.
Ni we are friends, ile si ni mabeshte way beyond job.
Yaani mlianza mapema kidogo kabla mjawa wasanii, kabla wewe hujawa pengine unajua pia alianza mbele yako mapema.
So hata yeye alianza mbele yangu.
Ila mkapatana tu ushikaji ule urafiki kabla ya kuingia kwenye mziki.
Yes. Kabla ya kuingia kwenye mziki tulikuwa na ile ubeshte tu, yani ile mnapatana tu na mtu mna vibe, alafu urafiki tu inakubali.
Yeah.
So hata kabla ya kazi, before tukuje tuseme sasa tunataka kufanya kazi, mi na BN tumekuwa very good friends.
Yeah.
Na BN is one of the realest people wenye mi nishaipatana nao, na ni msee pia tuli blend very easily.
Yeah, man.
So hata ikifikia time ya kufanya job, haikukuwa inakata ni kaa ni kazi tunafanya, because kila kitu ilinyoka.
Yaani vitu vilinyoka tu speed speed haraka haraka tu.
Tulipatana, si tu tulikuwa tuna chill, nikamchezea vibe, nikamwambia niaje, kuna time nilimtumia the song, akaniambia anapenda hiyo song. Tukasema tu tutapatana tu record. So ile siku tulipatana, hata ilikuwa vitu tu zili happen, ilikuwa tumepatana, ni aje, unaonaje leo tufanye ile ngoma?
Yeah.
Ah, si tufanye. And that's how it worked.
Yeah.
Because me and BN, like, we have a very good chemistry. Na pia BN ni msanii mnoma sana, mimi namkubali from back then.
Au sio?
Na pia ni artist nimeishi ku look up to, ni msanii anafanya poa pia currently.
Yeah. Au sio?
Yeah, namtambua sana.
Sasa bwana, kabla tuzungumzie pale ngoma mpya sana tayari ambayo umeachia bwana pale Maisha ama umepiga na Meja tayari.
Yeah.
Of course pia kinafanya vizuri sana bwana pale 5 days ago, na ni kitu fulani ambacho kimekwenda sana mwana, yani kinafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah. Sana. Yeah.
Na the last time pia nikiangalia sana pia bwana pale katika trendings pia pale ilikuwa sehemu fulani pale jana usiku nilipokuwa naifuatilia fuatilia sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Ya pili ilikuwa ni Cheat on Me.
Yes.
I Cheat on You.
Tunarudiana.
Bwana, ni kitu fulani ambacho kilizungumziwa sana kwamba vipi bwana mshikaji una mama kule Runda, mimi bwana pia na mimi pia nabaki na napiga sherehe sehemu za kwangu hapa mageto yangu.
Yeah. Yeah. Niko na yes. Yeah.
Bro, ni kitu kishawahi kutokea hivi kwamba ama ni ubunifu tu wa wasanii? Kwa sababu unajua mara nyingi sana mwana wasanii mnakuwa pia mnatuenjoy sana.
Yeah.
Unajua I most sometimes washikaji wanatuambia kwamba ni ubunifu, lakini ni kitu tayari ambacho kimehappen bwana, kwamba anaamua kuandika sasa story yake.
Yeah.
Ushaichitiwa hivi ukapata ukagundua kwa bwana udogo amenichiti?
Acha nikuambie, unaona maisha yetu kama wasanii, Kabla mtu ongelee kitu, lazima kwanza ikuwe ilimfanyikia.
Niambie. Yeah. Au sio?
Alafu sasa apart from kunifanyikia mimi, sasa ndo ina extend kwa watu wengine sasa.
Kimefanyika.
So part of that song ni vitu zenye zilinifanyikia. Alafu sasa pia nikasikiza stories za watu wengine wenye washaikuwa cheated. Alafu mi sasa nikaleta ubunifu wangu, then I came up with the whole piece. Yes.
Na ukahisi kwamba bwana hamna maana kwamba ni cheat bwana, tuvurugane kabisa. Wewe ni cheat, mimi ni cheat, tusameane, turudiane.
Acha nikwambie ukweli.
Yeah.
Sahii Nairobi, that's our lifestyle. Ukubali ukatae. Yaani sahii we have mimi na watu wangu tunajuana.
Wewe na nani yani? Tunakujua bro, tunakujua.
Hata unaweza kataa kukubali hapa, lakini pengine pia uko kwa hiyo league. But what happens is this.
Yeah.
Vitu zina happen. Na mimi naamini kuwa msanii mi ni kioo cha jamii.
Yeah.
And whether it's something good or bad, I'm supposed to speak about it.
Yeah.
Whether ni kitu mtu ataichukulia vizuri ama vibaya, mimi tu nafaa kuiongelea.
Awachukulie vibaya, bora umelizungumzia.
Mimi because hiyo ndo role yangu kama msanii.
Na tunakutazamia pia, kumbuka kuna washikaji wanafuatilia sana. Nyinyi ndo mnawaonyesha kwamba kitu fulani kina happen, kitu fulani hakihappen hivi kwenye society yani.
Ndo hiyo kina happen kwa society. Yeah, so utapata kuna vitu zikifanyika nikose kuongea, then I'm failing my society, whether ni kitu mzuri ama kitu mbaya.
Yeah. Yeah man.
So mimi tu natumia creativity yangu kupitisha habari that sahii hapa ndo relationship imefika, hapa ndo economy imetufikisha kama Wakenya, hapa ndo nini imetufikisha, hapa ndo sherehe imetufikisha. So if at all naweza ongelea sherehe, naweza ongelea hizi vitu zote, mbona nisiongelee maisha yetu ya relationship venye iko?
Yeah. Au sio?
Kama leo tunapendana, mbona nisiongelee about hiyo mapenzi? Kama imefika Valentines na hatuna wapenzi, mbona nisiongelee?
Mbona usizungumzie?
Kama imefika time na mpenzi wangu amecheat na pia mimi nimecheat na tunapendana bado na hatutaki kuachana, si we just get back together, tunaongea, tuna solve. Wenyewe ulicheat pia mimi nikacheat. Tumekoseana sisi wote, lakini sasa juu mimi nakupenda.
Huu sasa ndio unyama sasa ile ambayo tunazungumzia sasa. Yaani tuzungumze bwana, tuone kikao chumbani kwamba cheki bwana mpenzi wangu wajua vipi ulicheat eh? Alafu pia nami nimecheat.
Alafu pia another reason yangu ya kuandikia wimbo ni kuna time nilikuwa naangalia news sana na ulikuwa unapata watu walikuwa na uana.
Alafu hatutaki kuachana eh? Yeah.
Unapata maybe bibi, watu wameoana, mtu anaenda na cheat maybe kibahati mbaya.
Yeah man, sana sana sana.
Tumesema hakuna binadamu wako perfect, watu huteleza, na simaanishi ati na advocate watu waende wa cheat, no.
Yeah.
Mimi tu nilikuwa naelezea story yangu venye na feel.
Yeah.
Sijaambia mtu aende a cheat ama sijaambia mtu aende afanye nini. So hiyo time ukiangalia people are cheating a lot na ilikuwa ina lead to death.
Fresh.
Mtu unapata maybe amepata bibi yake ana cheat anamuua.
Yeah.
So mi na advocate for kama mmekosana kwa relationship, muachane in peace. Si lazima ifikie hapo kwa kupigana.
Au sio? Mlipatana vizuri.
Mlipatana vizuri mkakubaliana, ongeeni.
Zungumza pia vizuri kama litatokea basi.
Mkishindwa kurudiana, wachaneni in peace.
Yeah.
Kila mtu ende njia yake.
Au sio?
Ukipata mpenzi wako sawa, huyu mwingine akipata mpenzi wake sawa, maisha iendelee.
Amazing sana mazee.
Yeah.
Ina inspire sana hivi. Ina inspire sana kina mashabiki wangu, kina Engineer Steve Mwiresa hapa.
Yeah.
Ina inspire. Cheki.
Yeah.
Eh bwana, kama unapenda bwana kupiga naye story, yani mimi nakupa pale nafasi yako dakika moja fresh 0793047047, piga nami story.
Yeah.
Kama una swali bwana kwake, this is the right time hivi muulize bwana pale swali lako fresh sana. And of course bwana pale kwenye simu pia bwana kwenye message washikaji ni wengi sana.
Yeah.
Justin Bogoko. Hey Bongoko. Hey, asema bwana kwamba tupata vizuri bwana kutoka pale maeneo ya Kisii University pale Mwembe. Asema bwana tayari upo ndani ya show noma sana. Inakuwaje bro?
Oi.
Oi.
Oi, huyu ni Pena Washiru maeneo ya Vihiga.
Pena Washiru kutoka maeneo ya Vihiga. Piga nami story mwamba.
Ah, mi sina story, hebu nipe Iyanii.
Huyu hapa.
Waingo ulipuena.
Mambo vipi?
Fiti, ukoaje?
Mi niko freshi.
Aha.
Mi nakupa.
Amepotea.
Lakini bwana nishapata. Alikuwa anakuambia kwamba na yeye anakukubali sana. Au sio?
Asante. Nashukuru sana.
Bwana muda nao unasepa sana hivi. Nitakuwa nakupatia pale vidokezo vya matukio kwa ufupi bwana pale mwendo wa saa 9 kamili. Saa 9, saa 8 dakika 50 hivi. Maana bwana pale mwendo wa saa 9 kamili tayari Collins Lusweti atakuwa anakuletea pale matukio pia kwa ufupi. Meanwhile, kuna kitu kipya sana sasa bwana ambacho umekiachia pale tayari.
Yeah.
Umemshirikisha bwana pale Meja.
Yes.
Au sio? Ni kitu pia ambacho kinafanya vizuri sana.
Yeah, kweli.
So far penye kimefikia in 5 days mwana.
Yeah. Yeah.
Expectations zako zilikuwa kwamba ndio hivyo ama vipi?
Expectation yangu na hii wimbo ilikuwa kuguza moyo za watu, ilikuwa iongeleshe watu, mtu yote mwenye anapitia difficult time right now.
Yeah. Yeah.
Hii wimbo ilikuwa kumremind that depression, like haujafika mwisho.
Ila yani bwana, furahia maisha kwenye dunia, sote tunapita. Kitu kipya sana tu bwana pale ni kionjo tu, baada ya pale utakuwa unakisikia kinapigwa sana bwana pale with the Beat Nation DJ Aimo bwana pale hatari sana.
Yeah.
Iyanii.
Yeah.
Bwana, imekuwa vibe sana, nimekupiga nayo story.
Asante.
Lakini bwana ningependa sana uniambie tu hivyo tukimalizia sana. Kitu kimoja tu bwana ambacho ningependa kuambia pale mafans wako ambao unahisi bwana kwamba kina wa yani washauri tu wale wasanii wadogo pia ambao wanachipuka, wasanii wako wachanga ambao wanakusikiza hivi, ungependa kuambia nini kama nikupa nafasi ya kuwashauri?
So mi hata leo nimekuja kuongelesha Wakenya in general. Wacha niseme hivi, ningependa kuambia that najua vitu currently vitu hazijakuwa poa, na mimi kama msanii, kama tu venye nimesema, I'm here to speak about everything that's happening in society, whether good or bad. Na out of vitu kutokuwa poa, unapata so many vijana wajakuwa na job, so many young people out there wamekuwa depressed to an extent yenye some of them wameend up kujiua. So hii song Maisha nilicreate nikiongelesha each and every young person out there, whether young, old, akwe kijana mdogo. May this song speak to you na ikukumbushe that suicide is not the end of everything. Like after umejiua, unaacha your family with a deeper pain.
Au sio?
So niko hapa kuambia watu don't be depressed, na anytime una feel like ni kama unakuwa depressed, talk to someone. Na hata mi leo ukiangalia nimevaa white in solidarity with anyone mwenye ana go through hardship when it comes to mental health problems.
Sio.
So mimi kama msanii pia nimeanzisha campaign pale kwa social media. Ukipata chance manze, weka shabiki wangu mwenye unanisikiza sahi, vaa tu luku yako yoyote ya white, piga picha, enda uiweke pale Instagram ama Facebook ama Twitter, ni tag, but caption andika anything ku encourage mtu yote mwenye anapitia a hard time.
Au sio?
So hiyo ndo challenge. Na mtu yote mwenye anapitia wakati mgumu, whether ni msanii, whether ni mama mboga, whether ni mkulima, ningependa kumadvise just furahia maisha. Kwa hii dunia sisi wote tunapita, so Tunaishi tu mara moja.
na tunaishi mara moja tu yani.
So mawazo isikufikishe kwa kona, ufeel ni kama umefika mwisho.
That is it.
Kila kitu, there's always a light at the end of the tunnel.
Amazing sana mwanangu. Pengine kwenye mitandao watakupataje ukimaliza, bro?
Kwenye mitandao jina ni Official Iyanii, alafu pia kwa Julisha the new song Maisha nimeitoa, iko pale YouTube na kwa platform zingine kama Boomplay, Spotify. Watu waende waisikize na watazame video iko pale YouTube. Na big shout out kwa Meja pia kwa kukubali kunisaidia kusukuma hii message further. Na mkubali sana.
Au sio?
Yeah.